Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii nimemjua na ninatamani niendelee kumjua zaidi na zaidi.
Amen. Namba
Nilikuwa na changamoto wakati nataka kujifungua mtoto huyu niliyemshika mbele yenu.
Ndio.
Kwa hiyo nikawaambia wazazi, the same day wakanifikisha hospitali Levolosi. Nilipofika nikakutana na madaktari wakanipima, lakini wakawa wameweka kikwazo, wakaniambia mtoto wako mbona mapigo yake hayako sawa? Una uhakika kabisa kwa ni mwezi wako wa mwisho huu? Nikamwambia ndio, ni wiki ya 34. Wakaniambia usubiri sasa mpaka asubuhi ili uweze kupata vipimo sahihi tujue shida ni nini. Kwa hiyo nikalazwa Levolosi. Asubuhi ilipofika nikaenda kwenye ultrasound, wakaniambia chupa imepasuka ndio na maji yanakaribia kuisha. Kinachotakiwa sasa hivi ni upambaniwe, ufanyiwe operation, uokolewe wewe pamoja na mtoto wako. Muda huo nilikuwa niko na mama, baba na mdogo wangu. Kwa hiyo nikaenda nikawapa habari hizo. Mama yangu hakukubali, akasema na wasiwasi. Ngoja nimpigie mchungaji alafu tutaendelea kukuombea, haitafanyika hicho, utajifungua kama wanawake wa Kiebrania. Nikasema amina. Kwa hiyo akafanya mawasiliano na baba hapo. Baba akamwambia nipe majina yake matatu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kuwa mamangu anavyoniombea na mchungaji anavyoniombea nitajifungua tu salama. Na mimi nikiendelea kusali hivyo hivyo nikipambana. Nilipofanyia vipimo walivyoniambia kuwa maji yanakaribia kuisha, nataka uokolewe wewe na mtoto. Kwa hiyo wakaniambia tunakuandikia rufaa uende Mount Meru. Nikaandikiwa rufaa nikafika Mount Meru. Mount Meru nilipofika pale, nilifikishwa pale wakaniambia hatuwezi kukufanyia operation bila kufanya vipimo vyetu tena. Kwa hiyo lazima uende tena kwenye vipimo afu tutapata jibu kwa ni operation au la. Wakanipima damu, nikaangalia ilikuwa damu wakasema imeongezeka, nikawekewa drip ya uchungu, nikajifungua, nikaruhusiwa siku ya tarehe 11 ile ya saa 10 nikaenda nyumbani.